Anayokuja. Target ilikuwa ni kufuzu ugenini, imegoma. Tumesalia na target nyingine ya pili ya mwisho na umuhimu zaidi ya kuja kufuzu nyumbani. Inawezekana, zaidi ya mara mbili tumefuzu hapa nyumbani, hakuna shida hata kidogo. Kila mtu anashinda nyumbani kwao na huku ni nyumbani kwetu sisi. Ni sehemu ambayo Gendarmerie atakuja kupasuka pasina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mechi ni tarehe 4 ya mwezi wa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 na mechi itakuwa ni saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo kila mwana Simba aweke dhamira kwamba anapaswa kuja uwanjani siku hiyo. Tumeomba CAF tuongezewe idadi ya mashabiki, nasubiri majibu kutoka kwao kama watatupa ile ile 35,000 ama itaongezeka, lakini vyovyote itakavyokuwa ni muhimu kwa kila shabiki wa Simba kujiwekea nia, kujiwekea malengo kwamba anapaswa kuja uwanjani siku hiyo. Kila mmoja aliona mchango wao mashabiki ambao waliutoa kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, kelele zao namna ambavyo zilisaidia timu kupata ushindi. Hivyo basi kelele zao tunazihitaji zaidi siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 tuweze kupata ushindi. Hatma yetu iko mikononi mwetu, maamuzi yetu ya kwenda robo finali yako mikononi mwetu. Kwa hiyo ni muhimu kwa mashabiki wa Simba, kwa wachezaji wa Simba wote kwa pamoja kuunganisha nguvu na hatimaye tutimize malengo yetu.
Ahmed,
Bado hatujakaa na kuangalia tunaingia na kauli mbiu gani, lakini mchezo huu dhidi ya US Gendarmerie tunaocheza tarehe sawa na ile ambayo tuliucheza dhidi ya AS Vita Club, tukampiga AS Vita Club goli 4-1. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia kauli mbiu ambayo tuliitumia kwenye mchezo dhidi ya AS Vita ili kuingia nayo, na kama tutaona hakuna ulazima, basi hakuna shaka tutaingia kwenye mchezo huu kama ambavyo tuliingia katika michezo mingine miwili tukiwa na kauli ya nguvu moja. Lakini niseme tu kwamba mechi hii iwe isiwe, ni lazima mnyama afuzu.
Ahmed, labda ungewaambia nini wanasimba ambao wanapata mashaka kutokana na kilichotokea kule Benin dhidi ya ASEC Mimosas ambao mliwahi kuwafunga bao 3-1 katika dimba la Mkapa?
Wasiwe na mashaka na wala wasihuzunike. Huu ni mpira wa Afrika. Kwenye mpira wa Afrika ngome kubwa ya kwanza ni nyumbani. Mwaka 2020 wakati RS Berkane anakuwa bingwa wa kombe la shirikisho Afrika, katika mechi 10 ambazo alicheza alishinda mechi moja tu ugenini, mechi 9 alishinda nyumbani. Maana yake ni kwamba mpira wa Afrika kwanza unaanzia nyumbani, na sisi tumerejea nyumbani, tumerejea Dar es Salaam. Hapa ndiko ambako tunakwenda kufuzu. Mara mbili tumefuzu hapa nyumbani, hii ni mara tatu tunakwenda kufuzu hapa nyumbani. Wasiwe na mashaka hata kidogo, na mimi naamini kabisa hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza akawa na unyonge hii leo wakati timu yake na alama 7, imesalia mchezo mmoja wa kwenda robo finali. Niwaambie tu kwamba ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kukutana kwa Benjamin Mkapa, tunakwenda robo finali. Asigale munu afile munu. Unaweza ukawasikiliza lakini ukawapuuzia kwa sababu hawajui ukubwa wa Simba, ama pengine wanaojua ukubwa wa Simba lakini wanaamua kujifanya hamnazo. Wale ni watu ambao baada ya kusikia mnyama Simba amekuja Benin, kwa kujitolea kwao wao wenyewe wakasema tuko tayari kuishabikia Simba kwa sababu kwanza ASEC hakuwa nyumbani kwao pase, na yeye pia alikuwa ugenini. Kwa hiyo mtu kuiunga mkono timu ambayo amekwenda kucheza pale si jambo kubwa. Wao walichotuomba ni kitu kimoja tu, tutafutieni uniform za kuvaa katika mchezo huo. Ndio maana tukaingia tukatengeneza uniform zile ambazo ni t-shirt zikiwa zimeandikwa Alele Simba, maana yake let's go Simba. Wale watu waliangalia msimamo wa kundi D kabla ya mchezo, wakaiona Simba iko nafasi ya kwanza ikiwa na alama 7, wakavutiwa wakaipenda. Ni tofauti na wale watu ambao huwa wanashabikia timu hapa ambazo hata hawazijui, hazina mafanikio, ili mradi tu tunaita shobo. Lakini wale ni watu ambao wanapenda mpira na wanaifahamu Simba kwa sababu mechi zetu kadhaa wameziona, wameona mpira mzuri ambao unapigwa Simba, wakawa wako tayari kuishangilia. Ukiwa mkubwa unapata mashabiki popote. Hii leo Madrid hapa ina mashabiki Tanzania na watu hawajui. Manchester ina mashabiki hapa na watu hawawajui, ni kwa sababu wanacheza mpira mzuri. Simba naelekea huko, tunakwenda kuwa na mashabiki Afrika nzima hii.